Pia niko hapa kukujuza kile ambacho kimeendelea kwa siku ya jana majira ya saa 10 hivi kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wao walifanikiwa kumtambulisha mchezaji ambaye anajulikana kwa jina la Naby Camara. Naby Camara ni mnyama mpaka hivi sasa baada ya Simba kumtambulisha hapo jana. Sasa niko hapa kukujuza ubora na sifa za mwamba Naby Camara. Huyu jamaa kumbukeni ni mrithi wa Shabalala kwa maana ya kwamba ni fullback wa kushoto, lakini ana sifa ya kuwa versatile player kwa maana ya kwamba Naby Camara ana uwezo mkubwa sana wa kucheza nafasi nyingi akiwa uwanjani. Naby Camara ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club kwa siku ya jana ana uwezo wa kucheza kama fullback wa kulia na kushoto, lakini pia ni anaweza kucheza kama namba 8 as well as kama namba 10. Unaweza kumchezesha hivyo sehemu zote hizo. Na sifa yake nyingine ni mzuri sana kwenye kuficha mali, anatumia mguu wake kushoto, ndio mguu ambao una nguvu sana kwa upande wa Naby Camara. Lakini kingine ni mzuri, ana height kubwa, kwa hivyo kwenye zile aerial balls ni mzuri sana. Kumbuka anakaa nyuma, ni beki, kwa hivyo usitarajie Simba utaifunga kwa urahisi kwenye mipira ya kona. Wanaye Naby Camara, height yake ni nzuri, lakini pia wanaye Chamou Karaboue, height yake ni nzuri, na wachezaji wengine ambao wanacheza eneo la nyuma kwa upande wa kikosi cha Simba na wenyewe height zao ziko bomba. Kwa hivyo kwa upande wa Naby Camara, Simba naweza kusema wamepata mali. Kwa nini? Mwamba anajua kuficha mali mguuni, ana ufundi mwingi sana. Hawa sio wale namba 3 ama sio wale mabeki tu ambao wana sifa ya kuzuia, lakini huyu ni mzuri pia kwenye kupandisha mashambulizi. Ukihitaji kucheza as a wide winger unaweza kumtumia Naby Camara, kwa maana akapandisha mashambulizi then akamwaga maji ama kupiga cross, yuko poa zaidi. Lakini pia ukihitaji akuchezee as inverted winger, kwa maana apandishe mashambulizi then acut in aende kumtafuta namba 10 wake, aanze naye mashambulizi kumtafuta namba 9. Pia kwa upande wa Naby Camara yuko vizuri sana. Kwa hivyo Simba Sports Club hapa wamerenga, wamepata mtu haswa ambaye anaweza akafikisha nchi ya ahadi. Nadhani kwenye yale maswali kwamba huyu alikwenda kwa majaribio alipokuwa kule Misri baada ya mechi yao ya kwanza kucheza ambapo magoli walishinda goli 2 kwa upande wa Simba Sports Club. Goli la kwanza likifungwa na Mohamed Bajaber pamoja na Jonathan Sowah. Alionekana picha zake zikitrend sana kwa jinsi ambavyo anafanya. Ni mzuri kwenye kukaba, kuna kupandisha mashambulizi kwa upande wa Naby Camara. Baada ya watu kuona wakazua mengi kwamba yuko pale kwa mkopo, yuko hivi, watu walizungumza, kila mmoja alizungumza la kwake. Lakini nataka nikwambie kwamba hakuwa pale kwa mkopo wala kwa ajili ya kufanya majaribio. Naby Camara alionewa na kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids, ambaye kwa msimu huu ama kwa awamu hii yeye ndo anakuwa kama chief scout, kwa maana yeye ndo akimhitaji mchezaji fulani ana point na kumchukua na kutoa ama kutoa jina lake kwa mabosi ili aweze kumsajili. Kwa hivyo Naby Camara hakuwa pale kwa majaribio, alisajiliwa na Simba muda mrefu na ilibaki swala la kumtambulisha kama ambavyo wanafanya muendelezo wao kwa upande wa kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hivyo Simba Sports Club sharap sana, kongole za kutosha kwa kuleta jembe Naby Camara fullback ya kushoto, lakini kwa upande wa mwalimu Fadlu Davids anaweza kumtumia kama namba 8 hata namba 10 anaweza akacheza. Kwa hivyo Simba wana utajiri wa wachezaji ambao ni versatile vya kutosha. Cha zaidi, endelea kutufuatilia Run Media kwa updates zingine nyingi ambazo tutakuwa tunakujuza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu za namna hii. Mimi naitwa Rama Handano Finest mjini Sina Shamba.